Masahaba alikuwa yatadarasuna alquran alkarim, wakifunzana Quran alkarim, lakini wanasema alikuwa hawatoki aya kwenda aya nyingine baadhi yao mpaka waielewe vizuri na waitendee kazi, waifanyie kazi ile aya. Angalia, mpaka wengine walikuwa wanazunguka baada ya kuteremka sheria na utaratibu mzima wa watu kugonga hodi ama kubisha hodi, hasa katika zile nyakati tunaziita aura, nyakati ambazo ni tupu. Ni miongoni mwa nyakati hizo ni baada ya sala ya dhuhuri. Leo mtu anakutembelea baada ya sala ya dhuhuri na anajua umepumzika, na pia aweza kuja akauliza kamba huyu bwana kapumzika, akakugongea tu, anasema amekuja kukusalimia. Huu ni wakati mtihani mzito. Hutaki kumtembelea mtu katika wakati huo isipokuwa kwa dharura, kwa sababu ni miongoni mwa zile nyakati ambazo sheria imeita kuwa ni aura, ni nyakati za utupu. Mtu amepumzika na ahli yake, mtu amepunguza nguo. Mtembelee itakapokuwa na dharura tu, lakini usije ukamtembelea bila ya kuwa na dharura maalum. Sasa mtu aweza kwenda tu nyumbani kwa mtu, watu wamaliza kula chakula cha mchana, mwenyewe ataka apumzike, tayari mtu kakaa mazungumzo shekhe mpaka unachoka. Akiamsha hili anatoa hili. Hey. Sasa mpaka wewe unakuwa unaona hili pengine mtu atakuelewa uondoke, lakini mtu yuko pale pale. Lakini kuna wale wanaowatembelea watu baada salati al-isha, baada ya sala ya isha jitu liko nyumbani kwako. Shekhe, unafanya nini? Amekuja tu bwana tupige story. Hakuna story baada ya muda huu. Ni muda mtu anahitaji kuwa na familia yake, kuzungumza nayo, kucheza nayo, kucheka nayo, kupumzika na mkewe, kuoneshana na mengineyo ambayo hawezi kuoneshwa hadharani yeye na mke wake. Sasa hizi ni nyakati mmoja katika masahaba alianza kutaka kuzifanyia kazi, anaenda kwenye nyumba, anaenda kugonga hukumu zile ama maelekezo ya watu kutaka istidhani, kuenda kumpiga hodi ili tu afikie aambiwe rudi, awe haya ameifanyia kazi. Radhiallahu ta'ala anhu. Walikuwa na hirsi kubwa katika kuifanyia kazi aya za Mwenyezi Mungu.